Karibu habibi.
الحمد لله على ما منح من النعم ودفع من السقم ومنع من النقم بمولد سيد العرب والعجم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. أحبتي، أحبابي وأحباب رسول الله, tukiwa tumekusanyikana hapa, lengo ni kumtukuza Bwana Mtume Muhammad. Hakuna anayefaa kutukuzwa, hakuna anayefaa kusifiwa, hakuna anayefaa kuombwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhabib, kipenzi changu Sheikh Muharram Mziwanda, huyu nilionana naye kwa sababu ya Mtume Muhammad. Huyu mtume huyu ambaye maswahaba walipitia kwake kuomba haja zao, basi mimi na yeye tulikutanishwa kwa sababu ya Mtume Muhammad. Sheikh Alhabib Muharram, vile vile shekhe wangu, shekhe wa mkoa, shemeji yangu Sheikh Walid. Nikitaja shemeji yangu ashafahamu ni nani. Katuoa huyo. Katuoa shekhe wa mkoa, na juzi mtoto wetu aliyemuoa kafariki. Leo shemeji yangu Sheikh Walid, Allah wallahu ajraka wasan ghaza waghfir limayitina jamian. Sheikh mwingine tulikutana, Sheikh Walid tulikutana kwenye hadhara ya Mtume Muhammad mwaka wa 2018 Shinyanga, tukiwa mimi na yeye na Sheikh Muharram Mziwanda na Sheikh Yusuf Kidago, sote tulikutanishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa haya maneno aliyozungumza Sheikh Muharram kusema kunipiga stata, kwa kweli ni maneno ya haki, hajakosea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka niwarudishe kwenye hadithi katika Sunan Tirmidhi, hadithi nambari 3578, ili niweke stata vizuri ya alhabibi wangu Sheikh Muharram Mziwanda. Hili la kumuomba Bwana Mtume Muhammad ni yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad katuambia bila ya yeye hupati. Sijui mnielewa eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja sahaba mtukufu ambaye alikuwa hana macho, haoni, haoni kabisa, atamani kuona. Akaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha hadithun sahihun sahahahu al-Albani rahimahullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hadath hadha hadithun sahihun sahahahu rahimahullah. Sasa tuna chuki bwana, sisi ni ahlu tariqa wal haqiqa, ahlul mahabba, ahlul mahabba. Sheikh al-Albani asema hii hadithi ni sahihi. Hadithi gani? Huyu sahaba ambaye hana macho yuwataka kuona apate nini? Apate macho na yeye. Amwambia, ya Rasulullah, nimekuja mimi sioni, nitaka kuona. Bwana Mtume akamwambia, ataka kuona baba, nenda kachukue udhu, nenda ukashike udhu. Sahaba kama huyu akachukua udhu, akaja mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sahaba kama huyu baada ya kufika mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume aliyomfundisha dua ili apate macho. Bwana Mtume yuwamfundisha dua ili apate nini? Apate macho aone. Ni dua gani aliyomfundisha Bwana Mtume Muhammad? Bwana Mtume anamwambia, baba, inua mikono. Sahaba yeye anainua mikono. Kul, sema, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika Binabiyika Muhammad. Hajakoma hapo, binabiyika Muhammad nabiyur rahma. Bado bwana mtume anateta ukije kwamba nabiyur rahma, Mwenyezi Mungu nakuelekea wewe kwa kupitia kwa Mtume Muhammad. Hii haja yangu ya macho mimi naelekea kwako kupitia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad, nabiyur rahma. Hajakomea hapo, bwana mtume akamwambia sema ya Muhammad, ya Muhammad, inni as'aluka wa atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi. Tusalieni mtume. Mwenyezi Mungu, Muhammad, ya Muhammad, Muhammad, mie niko hapa na kuelekea wewe unifikishe haja zangu kwa Allah. Haja yangu ya macho mie sioni, nataka kuona. Hadithi inasema yule bwana akanyanyuka akaondoka pale, ilhali yoaona macho yake. Tusalieni Mtume Muhammad. Kwa hivyo maswahaba walielewa kwamba bwana mtume ndiyo njia zote. Huwezi pita, huwezi fika kwa Mwenyezi Mungu mpaka upite kwa nani? Na ndio leo tuko hapa sisi, tumekusanyika hapa kwa ajili ya mtume, kumtukuza mtume, kwa kuwa yeye ndiyo njia yetu ya kutufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Suratul A'rafi aya 157 asema falladhina amanu bih, wale waliomuamini mtume ni kina nani? Ni sisi bwana. Sisi ndio tulimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumwamini bwana mtume haijatosha, jambo litakalofuata kwa waumini ni waazzaruhu, ni kumtukuza Mtume Muhammad, ni kumtangaza bwana Mtume Muhammad. Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari ambaye ndiye Sheikhul Mufassirin, kama anavyosema Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Mukaddimatu fi Ilmi Tafsir, soma ukurasa wa 75, akimweleza Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari asema huwa Sheikhul Mufassirin, yeye ndiye shekhe wa wafasiri wote duniani. Asema nini Ibn Jarir Tabari? Waazzaruhu, maana yake nini? Ayi fa'adhimuhu, mtukuzeni bwana Mtume Muhammad. Kumtukuza mtume ni kufanya nini? Twende kwa al-Imam Ismail kwenye tafsiri yake inaitwa Ruhul Bayan. Kuna Ruhul Maani ya al-Imam al-Alusi wa Ruhul Bayan ya al-Imam Ismail al-Hanafi. Jamani, tusomeni vijana, kama alivyosema shekhe wangu Shekhe Muharram, tukisoma hizi shida shida zote zitaondoka, wallahi nawaambia. Tukisoma al-Imam Zamakhshari kwenye kitabu chake Al-Kashaf, Imam Zamakhshari katunga tafsiri kubwa yoita Al-Kashaf, asema inna tafasira fi dunya bila adadi, tafsiri za Qur'ani ziko nyingi mno. Usisome kutayibati vitabu vidogo tafsiri moja ukasema hakuna. Manake juzi mliona jamaa uliza sema sijui, asema sijaona. Sema sijui ufundishwe. Hujaona sio kwamba hujui, sio kwamba hakuna baba, hujaona wewe, kuna watu wameona mbele yako ziko. Sema sijui uonyeshwe. Kwa hivyo tafsiri zipo nyingi. Hii ya waazzaruhu ni kumtukuza mtume. Kumtukuza mtume mojawapo ni kufanya nini? Twende kwa al-Imam Ismail kwenye tafsiri yake Ruhul Bayan, mujalladi wa 7 ukurasa wa 318. Tumsalie ni mtume. Tunazungumza haya vijana ili kuwapoza roho, maanake roho zenu ziko juu juu mno nyinyi. Kila kitu bid'a, kila kitu wazee hawajui dini, kila kitu kina Sheikh Walid wajua nini bwana, kina Sheikh Mzwanda. Sheikh sio hivyo. Tusomeni jamani vijana, tukisoma wallahi tutaelewa. Al-Imam Ismail asema wa'azzaruhu ay fa'adhimuhu, kisha akasema wa min alamat at-ta'dhim an-nabii sallallahu alaihi wasallam, katika alama za kumtukuza bwana Mtume Muhammad amalul maulidi. Amalu kaitaja kabisa ibara ndani ya kitabu chake. Alama ya kumtukuza mtume ni kusoma maulidi. Imamu wa pili ni al-Imam Mufti Wa Madina Al-Imam Al-Sheikh Ahmad bin Zaini Dahlani kwenye kitabu chake Ad-Durar Saniya ukurasa 150 asema wa min ta'dhimihi sallallahu alaihi wasallam qira'atul maulidi, kule kumtukuza Bwana Mtume Muhammad ni kusoma nini? Ndio leo tuko hapa jamani, tunamtukuza Bwana Mtume Muhammad kwa maulidi. Hatujaanza sisi, haya mambo yalikuwepo kutoka nyuma. Al-Imam Muhammad ibn Najib al-Mutui ambaye ni mukammilu al-Majmu'. Al-Imam an-Nawawi alipofariki ilikuwa al-Majmu' Sharh al-Muhadhab bado hajaikamilisha. Mwanafunzi wake huyu Ibn Najib al-Mutui kaja kaikamilisha. Allahu akbar! Angalieni wanafunzi hao waliosoma zikasomeka, anakuja kukamilisha Majmuu. Asema nini? As-sahabatu ya qaum kanu ala maulidin daim. Masahaba vijana walikuwa maulidi yao ni siku zote, sio mwaka bwana mara moja, hapana. Maulidi ya masahaba ni daily, kila siku. Vipi? Wasema maulidi ya masahaba, Bwana Mtume akinyoa nyele wanakwenda kumzunguka pale, wanakwenda kumzunguka Bwana Mtume nyele leo Bwana Mtume yuwanyoa, wanakwenda pale kumzunguka zile nyele za Bwana Mtume zisifike wapi? Chini, kila mmoja yuwapigania. Ndio maulidi yao hayo walikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jasho la Bwana Mtume likitoka walipigania jasho lake. Bwana Mtume akitawadhi wapigania maji yake ya kutawadhi, kila mmoja yuwapigania. Hao ndio maulidi yao walikuwa naye Mtume. Sisi hatunaye bwana, ndio tukafanya haya. Kwa hivyo yote haya mambo yana asili. Kumtukuza Bwana Mtume Muhammad yana asili. Masahaba, soma Sahihi al-Bukhari, nifupishe kwa ajili ya wakati. Sahihi al-Bukhari ama Fathul Bari juzuu ya pili ukurasa wa 444. Tuswalieni Mtume. Masahaba jamani, walielewa Bwana Mtume afaa kutukuzwa, tena afaa kupigiwa dufu, tena afaa kuimbia kasida. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye Fathul Bari mujalladi wa pili 444 asema nini? Hadithi sahihi, Hadithi sahihi, hadithi ya Mama Aisha, hadithi nambari 892. Mama Aisha anasema jaa habshun yal'abuna fil masjid, mahabasha walikuja wakicheza ndani ya nini? Ndani ya msikiti. Je, hawa mahabasha ni masahaba, walikuja ndani ya msikiti wanacheza, wanamchezea nani? Wanamchezea Bwana Mtume Muhammadin. Katika kucheza kwao kuna kasida walikuwa wakiimba. Kasida yenyewe walikuwa wakiimba wakisema, yaquluna Muhammadun abdun, Muhammad ni mja mwema, Muhammad ni mtu mzuri. Ndio Sayyidina kipenzi chetu Al-Habib Sharif Hussein Badawi akatunga kasida kumsifu Mtume akisema nini? Tukicheza si ajabu, wamecheza mahabasha, msikiti wa Habibu waterema na kusha. Tuswalieni Mtume. Mahabasha walicheza ndani ya msikiti wakimsifu Mtume ndani ya msikiti. Walipokuwa wakicheza ndani ya msikiti, leo wewe ukionekana msikitini unacheza wamchezea Mtume, kijana atakuja, kijana amekata kanzu yake devu, anakwambia shirki, mpaka wewe mshenzi wewe kabisa, wewe unaharibu dini wewe. Je, Mtume alipoona maswahaba wanacheza kwa ajili yake aliwaambiaje? Aliwaambia dunakum ya bani arfida. Dunakum ya bani, ni nini maana ya dunakum ya bani arfida? Twende kwa al-Imamu Ibn Jarir Tabari, twende kwa al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, Fathul Bari mujallad wa pili 445. Sasa asema nini? Asema dunakum ya bani arfida ayi at-tanhizu wat-tanshitu. Maana yake Mtume aliwaambia jamaa, morali, vijana inukeni bwana, twende kazi bwana. Mtume anawaambia watu inukeni, chezeni, imbeni. Wewe unasema shirki, bid'a, inna lillahi. Ndio pale Sheikh Muharram kwamba vijana tusomeni, hawa wazee hawajapotea jamani, wallahi wazee hawajapotea tena. Tukikamata hawa wazee ndio tutafika.
Tukiwashika hawa ndo tutafika. Tukienda na nini zetu, hamasa zetu, hakuna mahali tutafika, tutapotea na tutapoteza wengine. Kwa hiyo haya tunayoyafanya ndugu zangu yana asiri kubwa sana, yana faida kubwa sana. Twende kwa al-Imam Sheikh Ibn Taymiyyah, tutabaruku na yeye pia tumalize maneno yetu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika masala kama haya katuunga mkono sana na akatupa nguvu sana na akatuombea dua sana, akatuambia kitabu maarufu Iktidau Siratul Mustaqim Mukhalafati Ashabil Jahim, ukurasa 297. Asema nini? Fatadhimu almaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kuyatukuza maulidi ya mtume kama tulivyokusanyika hapa leo. Tumekuja hapa, kila anamsikia tunaenda maulidi, tunaenda kufurahikia maulidi ya mtume, na kila aliyekuwa hapa una raha, wallahi, kila aliyekuwa hapa una raha, kwa sababu ukiwa huko hapa wewe utakuwa ni mfano wako ni Ibilisi, kama nilivyosema ndugu yangu Al-Habibi hapa. Na Sheikh Muhammad Al-Hatim aliposema yale maneno hajakosea, yapo kwenye Al-Bidaya mujalladi wa pili ukurasa 397, babu maulidi nabi. Sheikh Muhammad,
Sallallahu ala Muhammad.
babu maulidi nabi, babu maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Nawaambia hawa mashekhe hawazungumzi maneno kuropokwa bwana, wanasoma zikasomeka ndio wakayasema. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah, imamu mwanafunzi wake Ibn Kathir, wanakwambia yote haya, mwenye kukasirika na maulidi ya mtume huyo ni Ibilisi, ndio lao kwanza alokasirika. Kwa hivyo ndugu zangu, tuweni ni watu wa Mwenyezi Mungu, tusiwe ni watu gani wa Ibilisi, ili tupate kufaulu, tupate kuona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam mwenye kitabu kinaitwa Subulul Huda wa Rashadi, kitabu kikubwa sana cha sera hiki, asema nini? Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika wanazuoni yuaitwa Sheikh Yusuf, mwanachuoni mkubwa wa tabi'in, asema alimuota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimuota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usingizini. Na leo tukisema nimemuota Mtume, jamaa zetu kwambia jamaa tapeli huyo, hajamuota Mtume huyo. Sheikh, kumuota Mtume usingizini ni katika Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim, hadithi muttafaqun alayhi, man yarani fil manami faqad yarani hakka, atakayeniota usingizini kaniota kweli. Mwenyezi Mungu atujalie tumuote Mtume. Ya Rabbi, kila tulioko hapa tumuote Bwana Mtume Muhammad. Ukimuota Mtume umemuota kweli. Sasa huyu al-Imam Sheikh Yusuf kamuota Mtume, akamwambia ya Rasulullah, jamaa watusumbua katika maulidi yako, tafanya kila jambo kwa ajili yako wewe, faida yake nini ya Rasulullah? Jawabu linatoka kwa Mtume Muhammad, anamwambia man fariha bina farahna bih. Subulul Huda warashadi juzuu ya kwanza 417. Yule mwenye kitabu afungue atayaona haya, kwamba ukifurahika na Mtume na Bwana Mtume atafurahika na wewe siku ya Kiyama. Kila mmoja jamani, furaha yetu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Natoa shukrani hizi kwa shekhe langu Alhabibi Sheikh Muharram Mziwanda kunipa nafasi kama hii. Nafasi ilikuwa ni yake, lakini kwa mahaba yake makubwa juu yangu, Mwenyezi Mungu amjazie kheri, Allah akubarik, na mashekhe zangu kina Sheikh Walid na mashekhe wengine wote na Sheikh Yusuf na wote mliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu awape furaha inshallah. Kama mlivyokuja hapa kwa furaha ya Mtume, mrudi majumbani mkiwa na furaha kubwa zaidi inshallah taala. Na Mwenyezi Mungu tunamwambia ya Allah, kwa baraka ya kipenzi chako Saidina Muhammad, kama tulivyokusanyika hapa tukusanyike katika Jannatul Firdaus ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.